After Kitengela, after kutingisha Kitengela, Sifuna, Babu Owino na team wanaelekea Kakamega Saturday, this coming Saturday. Sifuna movement, the Linda Mwananchi movement, the sisi ndio Sifuna team wote ni Kakamega. Ruto did not see this coming. I knew. This has affected the current ODM yenye imenunuliwa na Ruto. The true ODM ya kina Sifuna Babu ndio hii. Unajua after Kakamega ni Siaya, Bondo, then Kisumu. In that order. Kampeni imeanza sasa, hakuna kulala. Ruto, ile maendeleo ulikuwa unaambia watu eti utafanya hii barabara nini na nini, sasa unaenda kung'ang'ana na utaenda kung'ang'ana na maendeleo gani? Na ulikuwa na wakati wa kutosha kufanya hiyo kazi. Sasa umechelewa. Unaona hapa sasa kampeni imeanza. Mara ni Sifuna utajibu, ni Gachagua utajibu, ni Matiang'i utajibu, ni Kalonzo utajibu, ni George Natembeya utajibu, utapitia wapi? Na niliona hii because you plundered. You made a big blunder. That's why you are going to lose elections, because the country is up against you. Watch next episode inakuja. William Ruto, Kipchumba Murkomen, Inspector General of Police. Hear me, munisikize sana kwa makini. Be very, very attentive when I'm going to address this matter. Kuna venye mlikuwa mmezoea kufanya maandamano ama kutumia polisi kwa maandamano ya baba Raila Amolo Odinga. My singular advice. This one I'm giving you an advice. My singular advice. Don't use the same method to handle maandamano ya vijana kina Babu Owino, Sifuna, Hamisi, Kibagendi, hiyo timu yote usijaribu kuhandle maandamano the way ulikuwa una handle ile ya Raila Odinga. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Ngoja nikuchanua hapa uweze kuelewa. Hii itabidi nikwambie sababu you risk. Ni nani alilipa wananchi ambao walijitokeza Kitengela? Sifuna hana pesa ya kulipa wale wananchi walijitokeza pale. Hakuna mtu alilipa ndururu kwa mtu watu kujitokeza pale. Nimefanya research and I was there. Hakuna. It was organic. Nikakwambia Ruto mapema, usiguze Sifuna, hata kama una interfere na ODM, mambo ya Sifuna kumuondoa kwa chama, proxy wako wasifanye hiyo. It has consequences. First consequence, Kitengela. Second consequence itakuwa Kakamega. Vile vile, how you'll manage the crowds. Hii tabia ya kurusha tear gas kiholela holela, it will even subject your police to danger. I'm telling you. These are the same youths who went to parliament. Wakati vijana waliamka na roho mbaya ya kudeal na wewe, waende parliament alafu waende State House, Baba Raila Odinga ndiye alimanage kuwakanya. Sasa hivi ungekuwa nyumbani Ruto, you know that. Ni wananchi, ni Raila Odinga, the late baba Mheshimiwa Raila ndiye alikanya the youths, akawaambia vijana nisikize, akafanya ile political venye Raila kuna experience ya kisiasa, aka divide and rule in this arrangement, then wachache wakaenda parliament, wengine wakatulia. Hii ukimishandle it, ukimiscalculate, ukifanya the missteps, hata hii one term inaimbwa hapa itapotea hapa katikati. People will be in State House. Nimekuambia sababu kuna venye naangalianga siasa. Allow Sifuna, Babu Owino na timu yao wafanye maandamano zao kama wanataka, wafanye mikutano zao kama wanataka, wafanye rally zao, sababu katiba inawaruhusu. Raila alikuwa ni mzee, alikuwa anasikizanga, anaangalia future ya taifa vizuri. Hawa vijana, hii ni movement imekuja Iko na hasira. Movement imekuja, wananchi wameteseka. Movement ambayo imeingia hapa imepata vijana hakuna capitation to schools. Movement imeingia hapa imepata vijana hakuna matibabu na hakuna kazi. So don't make any mistake uanze kurusha matear gas kwa vijana. Ile kitu watu wamefurahia, kwani watu wanapenda Sifuna saa hii? He is the one who has come out. Now at least amesikia kilio na amesema tutasonga mbele. Watu wameingia kwake. Again they want to punish those you have bought from ODM, ndio wakuonyesha kuwa sisi ndio kusema. So hii story venye unaipeleka hii, mi nimekuambia mapema, ruhusu hawa vijana wafanye kampeni zao, wafanye rally zao. Stop misusing the police. Nimekuambia subiri another episode inakuja. William Ruto, this clip I'm going to give is very very important. Take time. All kama we ni mtu wa Ruto uko hapa, share na Wakenya help share this clip ifikie William Ruto State House ama kila mahali. Nasema hivi Ruto, unajua kuna political reality na kuna political jokes. Mahali tuko sasa hivi, let me tell you the political reality on the ground. Number one, everybody, majority people in Kenya are against you. I'm going to show you this practically. Number one, the church yenye ilikusaidia kushinda uchaguzi mwaka 2022 yote iko against you. The Church of God iko against you. Number two, the young people of this country called the Gen Zs, wao ndio walikuwa wa kwanza kukureject, na hiyo spirit imerudi back. Baba Raila Odinga alikanya kidogo mahali ikatulia kiasi, imerudi back. Mimi nashindwa ikipast, who is gonna talk to these young people? You are going to do handshake with who? Ama broad-based government agreement with who to make these young people cool down? Three, angalia the politicians. Gachagua mwenye ulifukuza kutoka kwa your government ukamtema nje, na leaders from Mount Kenya akina Muturi, akina Mithika, akina Ndindi Nyoro, au wote umetema nje. Others you fired them, wako against you. Those from the Mountain Kenya, they control significant votes or a big constituency that supported you 2022. Now they have gone against you. Daily they are campaigning against you. Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i, who was in the US, people demanded for him to come and rescue this country because of your bad governance, bad leadership. He is here on the ground. Kila mahali anatembea wanamwambia saidia taifa, saidia Kenya. So movement ya Matiang'i yote is against you. George Natembeya, the Tawe movement inakataa mambo ya leadership yako mahali, kila mahali. Unaona pale akifanya mkutano unasikia Ruto Tawe, unasikia wale watu mnafanya kazi na wao Moses Wetangula, ma DVD Tawe. Who is gonna campaign for you? 3, Stephen Kalonzo Musyoka, huwezi kanyaga Ukambani of recent, huwezi, sababu Wakamba hawajaiamini serikali yako tangu ibuni. Unajua walipigia Raila kura na sasa hivi hawataki kusikia hiyo serikali yako. Sasa huyo Raila yuko, kuna mahali watapeleka hizo kura zao. 4, timu ya now the young people the Sifuna, sisi ndio Sifuna movement is now the fashion in town. Akiongea sisi ndio Sifuna, Linda Mwananchi movement imekuwa more strong than all this united opposition. Bado hizo ni kura zingine tena umenyang'anywa. Sasa hata kama mimi sijui kuona siasa Ruto, eh? Oburu Odinga atakusaidia na hii timu yenye ako nayo. Juzi hapo ulikuwa unaongea utashinda kura na milioni 3. Kutoka wapi?
Hiyo ni kucreate political perception to mislead the country so that ukienda kupiga hesabu ya kuiba kura upate at least ulikuwa umeprepare watu psychologically. Hata kura za kuibiwa kuna, because utachapwa margin ya kura milioni 6 na Kenya hii yenye unaona hapa, yenye nataja hapa. Hakuna siku kutakuwa na a united team against government kama hii uchaguzi tunaenda ya 2027. Watch it. I've said it as Ndruche, I do a lot of political research. Sikujangi hapa kupayuka. Nakuja hapa kupeana ujumbe Kenya wenye kila mtu anafaa kuamini because I do a research from the ground, grassroots. Hakuna mkutano hata mmoja Ruto umefanya hapa kama hujapeana pesa. Kweli si kweli? Kila mkutano unafanya ni pesa. Sasa niambie watu wangapi watalipwa Kakamega watajitokeza pale? Kitengela ni watu wangapi walilipwa? Busia ni watu wangapi walilipwa? Hakuna. Mpaka watu wanatumia pesa zao kuingia kwa mkutano. I was shocked. Wanaweka magari mafuta. Watu wanakuja na mapikipiki. Vijana wanatoa mashati wanasema ni lazima iende one time. Mimi nimekuambia, subiri utaona. Mtanikubalia wananchi ni address Oburu Odinga na Simba Arati na timu ile yenye imeenda kwa mlengo wa Ruto, ndio niwaonyeshe venye mnapiga hesabu ya kisiasa mko nyuma sana, ama you don't understand the game or you didn't study Raila Odinga how he was working. Let me show you something because you are weak in political arrangements or calculations. Number one, mumetoa wapi slogan inaitwa Linda Ground? Hapo ndio mmeanza kupotelea. Mlitoa wapi slogan inaitwa Linda Ground? Mwenye aliwapatia misled you. Hiyo ndio imetokana vijana werevu akina Sifuna, akina Babu Owino, Caleb Amisi, Kibagendi na wengine wamekuja na hiyo narrative ama wamekuja kucounter that saying si kulinda ground, munalinda mwananchi. So wao ndio wamekuja linda mwananchi. Nyinyi sasa mnalinda ground gani? Ni mchanga, ni earth yenye iko hapa ndio mnalinda? Sifuna wamekuja linda mwananchi. It's more touching to people. It's more touching to Kenyans because they feel there is the ODM UDA arrangement is a sabotage to mwananchi. There is a pure sabotage kati ya ODM ile wing ya Oburu Odinga, Simba Arati na wengine na serikali ya UDA kusabotage mwananchi. Ndiposa Sifuna amekuja na Caleb Amisi, Babu Owino, marafiki zangu na akina Kibagendi wamesema ni linda mwananchi. Sasa imekuwa linda mwananchi movement. That's why unaona wakati askari wako wanapiga tear gas, vijana wanajitokeza kulinda wananchi. Sasa unaona hiyo tofauti. Nilikwambia timu yenye uko nayo nyingi kwa pande yako William ni watu wenye wengi wao walikuwa wana survive kwa jina ya Raila Odinga. They never mobilized people to support Odinga. They never worked hard to support Raila Odinga. They never provided strategies to support Raila Odinga. Sasa Junet Mohamed, strategy gani alikuwa ana provide ya kusaidia Raila Odinga? Isipokuwa ni kula pesa za maagent. George Aladwa hapa simuoni sasa. Eh? Vile vile angalia hao watu wamebaki hapo akina Gladys Wanga. They only survived because of Raila Odinga. Oburu Odinga ndugu ya Raila hakuna influence yoyote alikuwa nayo. Ni baba alikuwa anamsaidia mpaka akakuwa senator. Vijana huwa think tanks, unasikia babu akisema vijana ria, vijana tibimu, warembo sijui nini. Hiyo timu yote ndio ilikuwa ina mobilize people for Raila Odinga. Now you can see what Sifuna can do. Watu walikuwa wanasema Sifuna cannot mobilize anybody. Babu cannot mobilize anybody. Ile mkutano mmeona pale Kitengela ni ya nini? Si ni vijana wamemobilize. So ambia Junet Mohamed aite mkutano, aweke mahali ya kusaidia wewe Ruto, uone kama hiyo hata mtu ataattend huko. So elewa hii maneno. Nikikwambia nimefanya utafiti, nimejua Sifuna will be a dangerous card going to 2027. And imagine if this now unity Is going to be Gachagua, Matiang'i, Natembeya, the united opposition sasa ilete in kina Sifuna, they are coming. Utakuwaje president mara ya pili? Hiyo utaionea view sasa. Hakuna, hata kwa dawa hakuna. Subiri the next episode. Andrew Rucha anasema, na kama umesikiza clip kama hii, share vile vile, also you follow me kwa mtandao.